Ofisi ya Ardhi mkoa wa Rukwa ikiongozwa na Kamishna wa Ardhi Msaidizi ndugu Swagile Msananga amesema wapo katika mwendelezo wa utoaji huduma za ardhi karibu na wananchi na kuweka ofisi tembezi ambayo itakuwa na kituo jumuishi cha utoaji huduma hizo. Swagile amesema hayo akiwa anaendelea na zoezi hilo katika halmashauri ya wilaya ya Nkasi, kata ya Majengo, mjini Namanyere.
Kwa hiyo kama unavyoona wananchi wamejitokeza ni wengi kuja kupata huduma za ardhi. Huduma zikiwepo nyingi hasa ni kwa ajili ya kuandaliwa hati kwa maeneo yao ambayo yamepimwa. Kama tulivyowatangazia kwamba kuna msamaha wa riba ya kodi ya pango la ardhi ambao umetolewa na serikali. Msamaha huu unahudumu mpaka Disemba 30. Tunatoa misamaha ya hiyo riba hapa hapa. Kwa hiyo kuna wananchi pia wanajitokeza kwa ajili ya kupata hiyo msamaha riba. Kwa hiyo zoezi hili kwa kweli wananchi naona wamelipokea vizuri sana, na ni matarajio yetu pia kuendelea na hili zoezi katika halmashauri nyingine. Hatua hii ya kuwafuata wananchi kwenye maeneo yao kwanza ni kurahisisha huduma, lakini pia kuwaondolea usumbufu ambao wangeweza kuupata iwapo wangefuata hizi huduma kwenye ofisi zetu za halmashauri. Pia wizara ilitoa maagizo haya ya kuhakikisha ofisi zote za mikoa zinaongeza kasi ya utoaji hati kwa kuanzisha vituo jumuishi. Kwa hiyo bado tutaendelea na hili zoezi na ni endelevu katika halmashauri zilizopo mkoa wa Rukwa.
Kwa jina naitwa Roda Skale. Binafsi hii kazi nimeipenda na hii nafasi ni ya upendeleo, ambapo kwa namna moja ama nyingine tulikuwa tunaambiwa kwamba unavoenda labda kupewa maelekezo, unapewa maelekezo lakini unaambiwa unatakiwa uifuate sehemu ambayo ni ya umbali kidogo, kwa mfano kutoka hapa kwenda mkoani, afu unakuja kukuta kipato hakitoshi. Ukija yani kipato hakitoshi kukidhi yale mahitaji yako, kwamba nitoe hiyo hela niende kule nikaonane, nikifika kule mizunguko inakuwa mingi, nifanye hivi nifanye hivi. Unajua ukuta yani hairidhishi. Kwao walivyotufuata hapa, mimi binafsi nimependa na nimefurahi. Ni kwamba huduma iko vizuri na kusikilizwa tunasikilizwa vizuri, kwa sababu yani ni mmoja mmoja unaeleza, na endapo kama kuna changamoto yoyote unamuelezea, anakusaidia.
Jina langu mimi Everest Alphonse Salamba. Huduma kwa kweli nimeipenda na ninaona inaridhisha, inafaa iendelee kwa namna zote, kwa maana kwamba kipindi hiki ni kipindi ambacho wananchi tunapata shida, mahitaji mengine tunakosa huduma kutokana na kipato ni kidogo, hatuwezi tukaondoka kuifikia ofisi kwa mara moja. Kwa hiyo unakuta.